Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa kirafiki ambao klabu ya soka ya Simba watakwenda kuucheza, ambapo mchezo huu ni mchezo wa ngazi ya kimataifa kwa ngazi za vilabu, ambapo Simba wameweza kualika klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman kutokea katika nchi ya Sudani, ambapo mchezo huu kwa mujibu wa ratiba unachezwa siku ya Jumamosi ya tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2024, na mchezo huu unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa KMC Complex uliopo Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambapo mnyama Simba anakwenda kuchukua mchezo huu kama sehemu ya maandalizi kuelekea katika mchezo wake wa kombe la shirikisho hatua ya raundi ya kwanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Tripoli kutokea katika nchi ya Libya. Kwa nini Simba wamechagua kucheza na Al Hilal mchezo wa kirafiki? Fahamu Al Hilal wao katika kampeni ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu katika raundi ya awali wamecheza dhidi ya Al Ahly Benghazi kutokea Libya, na kwa upande mwingine mchezo huo Al Hilal katika mechi mbili zilizochezwa ameweza kufanikiwa kumfunga Al Ahly Benghazi mabao 2-1 na kuweza kufanikiwa kufuzu raundi ya kwanza mchezo ya kombe hili la ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba wanaamini wakicheza na Al Hilal watakwenda kupata ladha halisi kabisa ya kwenda kucheza na Al Hilal Tripoli kutokea katika nchi ya Libya, kwa sababu Al Ahly Benghazi ambaye amefungwa na Al Hilal, basi kwa upande mwingine ni mpinzani mkubwa wa Al Hilal Tripoli pale nchini Libya. Yani sasa useme Simba na Yanga jinsi ambavyo zilivyo hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo Simba wanaamini kwa sababu Al Hilal amemtoa Al Ahly Benghazi ya pale Libya, basi kwa upande mwingine itakuwa ni sehemu nao pia ya kuweza kujipima kabla ya kwenda kucheza na Al Hilal Tripoli yenye wastaa kama Mabululu kutokea katika nchi ya Angola. Na ikumbukwe kwa upande mwingine historia inaonyeshwa klabu ya soka ya Simba na Al Hilal wamekutana mara moja, mchezo ambao umechezwa mwaka jana katika uwanja wa Uhuru, ambapo mchezo huo ulikuwa ni wa kirafiki na mnyama Simba sambamba na Al Hilal waliweza kutoshana sare ya bao 1-1. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo wa kirafiki. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba tena anakwenda kucheza dhidi ya Al Hilal, ambapo kwa upande mwingine naamini itakuwa ni sehemu ya maandalizi sahihi kuelekea katika mchezo wake wa ligi wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Tripoli kutokea katika nchi ya Libya. Sasa kuelekea katika mchezo wa kirafiki wa klabu ya soka ya Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli, klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuwakosa nyota wake hawa kwa sababu zifuatavyo. Nyota wa kwanza ambaye Simba watakwenda kumkosa ni GOLIKIPA Ali Salim Katoro ambaye ameitwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Nyota wa pili ni mchezaji Edwin Balua ambaye naye pia ameitwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Nyota wa tatu ambaye ameitwa katika timu ya taifa ya Tanzania ni beki wa kushoto Mohamed Hussein Tshabalala. Bila kusahau kwa upande wa wachezaji wa kimataifa wa Simba ambao wameweza kuitwa katika timu ya taifa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Musa Kamara, GOLIKIPA namba 1 wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli kutokea katika nchi ya Libya. Lakini nyota mwingine ambaye Simba atakwenda kumkosa ni mshambuliaji wao Steve Dese Mukwala ambaye pia ameitwa katika timu ya taifa ya Uganda. Kwa hiyo nyota hawa hawatakuwa sehemu ya kikosi kwa sababu ya kuitwa katika timu zao za mataifa. Lakini ukiachana na hivyo, nyota mwingine ambaye Simba atamkosa kwa sababu ya kuwa na majeraha ni mchezaji Joshua Mutale Budo ambaye kwa sasa ameanza mazoezi na wenzake, lakini bado hajawafiti kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa hiyo ndio hivyo Simba wataendelea kumkosa katika mechi zao. Na nyota wa mwisho ambaye Simba watakwenda kumkosa ni GOLIKIPA wao Ayubu Lakred ambaye kwa sasa kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa Media ni kwamba yupo katika fedhi ya mwisho ya kumalizia matibabu yake kabla ya kuingia kwenda kuungana na wachezaji wenzake kwa ajili ya kuitumikia Simba Sports Club. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao Simba wanatarajia kuwakosa kuelekea katika mchezo wao wa kujipima kabla ya kwenda kucheza na Al Ahli Tripoli ya pale nchini Libya. Kwa hiyo watawakosa nyota hawa kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Al Hilal kutokea Sudani. Sasa tunakuacha na swali: kukosekana kwa Musa Kamara sambamba na Ali Salim Katoro katika eneo la GOLIKIPA ya klabu ya soka Simba. Je, kocha aanze na Aishi Manula ama Hussein Abeli? Comment katika comment hapo mapendekezo ya GOLIKIPA gani ambaye unatamani kumuona akisimama katika milingoti mitatu, kwa sababu ni magolikipa wawili wa Simba ambao wamesalia kambini, ukimtoa Ahmed Feruzi Teru ambaye naye pia bado anachipukia. Kwa hiyo ni Aishi Manula na Hussein Abeli. Sasa toa mapendekezo yako, ni GOLIKIPA gani ambaye unatamani kumuona akisimama katika milingoti mitatu?